Mheshimiwa, uliza swali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, naomba swali lake namba 86 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imejikita katika ujenzi na ukarabati wa viwanja vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON 2027. Viwanja hivyo ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa Arusha, Dodoma, ukarabati wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, pamoja na uwanja wa Uhuru ulio pia katika jiji la Dar es Salaam. Hata hivyo, serikali ipo tayari wakati wowote kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wamiliki na wadau mbalimbali wa michezo wanaokusudia kujenga au kuboresha miundombinu ya michezo kwa kuzingatia miongozo ya mashindano ya mchezo husika, ikiwemo uwanja wa Tarime kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 7, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha 4 cha Sera ya Maendeleo ya Michezo ya mwaka 1995.
Endelea, endelea.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, ninamshukuru waziri kwa majibu yake. Nilitaka kufahamu ni nini kauli ya serikali kutoa maelekezo kuhakikisha halmashauri zisizokuwa na viwanja zote nchini zinajenga viwanja. Lakini pia nilitamani kufahamu, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni kazi, wana mpango gani wa kuhakikisha shule zote zinakuwa na viwanja vya michezo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya michezo imebainisha kwamba shule zote na taasisi mbalimbali ziweze kuwa na viwanja mbalimbali vya michezo. Tayari nimeshaongea na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, na tumekubaliana tutahakikisha kwamba kila halmashauri iweze kuwa na viwanja vya michezo mbalimbali. Hivi sasa tuna halmashauri kama 9 tu zimeweza kutimiza maelekezo hayo. Tunataka halmashauri zote nchini ziweze kuwa na viwanja mbalimbali vya michezo. Swala la pili ni maelekezo na mwongozo wa Wizara ya Elimu kwamba hakuna shule ambayo inapaswa kusajiliwa kama haina viwanja vya michezo. Changamoto ni kwamba hivi karibuni viwanja vingi vya michezo mashuleni vimebadilishwa na kupewa matumizi mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo yote ya michezo katika mashule na maeneo mbalimbali yanalindwa na kuendelezwa kwa manufaa ya taifa letu.